Disemba 14 mwaka 2020, taarifa iliyofika mezani kwetu inaeleza kwamba waliokuwa watumishi 13 wa Benki Kuu ya Tanzania BOT wamefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashitaka sita likiwemo la kuharibu noti 460,000 za shilingi 10,000 na kuisababishia benki hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 4.6. Watumishi hao wa BOT ni Mariagoretha Kazugala, Henry Mbowe, Asha Sekiboko, Cecilia Mpande, Agripina Komba, Zubeda Mjewa pamoja na wengine. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka hayo mbele ya Hakimu Mkazi Mfawidhi Godfrey Isaya. Wamesomewa mashtaka yao na jopo la mawakili wanne wa serikali likiongozwa na wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi, ambapo wamedai kuwa kati ya Januari mwaka 2017 hadi Septemba 30 mwaka 2019 watumishi hao wa BOT kwa kuvunja majukumu yao ya kazi waliwezesha utendekaji wa kosa la kuongoza genge la uhalifu. Katika shtaka la pili inadaiwa kuwa katika tarehe hizo hizo maeneo haya ya jiji la Dar es Salaam, washtakiwa Genand Mchagage, Chengula, Chihipo pamoja na Ishengoma wakiwa ni watumishi wa BOT walishirikiana na watumishi hao wa BOT kwa makusudi kuliwezesha kutendeka kosa la kuharibu na kupanga. Katika shtaka la tatu inadaiwa kwamba katika tarehe hizo hizo jijini Dar es Salaam washtakiwa wote bila ya kuwa na kibali na kutokuwa wazalendo wanashtakiwa kwa kuharibu noti kwa kukata noti 460,000 za shilingi 10,000 sawa na bilioni 4.6. Mawakili hao wa serikali waliendelea kudai kuwa katika tarehe hizo hizo na maeneo hayo ya jiji la Dar es Salaam, kwa mawasiliano ya kilaghai na kwa kujua kuwa wana mpango wa kitapeli, washtakiwa wote walijipatia faida ya shilingi bilioni 1.5 kutoka BOT baada ya kuwasilisha noti hizo BOT. Shitaka la tano la utakatishaji fedha inadaiwa kuwa watumishi hao wa BOT na wenzao walijihusisha katika miamala tofauti ya shilingi bilioni 1.5 wakati wakijua zilitokana na kosa tangulizi la kuharibu na kupangwa pamoja na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Katika shtaka la mwisho, washtakiwa wote katika tarehe hizo hizo jijini Dar es Salaam walisababishia BOT hasara ya shilingi bilioni 4.6. Baada ya kusomea mashtaka hayo, washtakiwa hao walielezwa kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi, hivyo watapelekwa mahabusu hadi upelelezi utakapokamilika. Wakili Kadushi amedai upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na kuomba tarehe nyingine ya kutajwa ambapo imepangwa Disemba 28 mwaka huu. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpenzi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.